Unaambiwa tu Bwana ameniambia utakufa baada ya siku 3, na unaanza kutetemeka na kufa.
You are told, the Lord have told me, you'll die for 3 days. And you begin to shake and die.
Unakufa kweli,
You'll die for real.
na sio Mungu amesema.
And it's not God who have said it.
Chochote unachokishika kwa moyo wako na kukiamini na kuanza kuogopa, mapepo yanapitia hapo.
Anything that you hold with your heart and you believe it and begin to be afraid, demons are passing through there.
Lazima urudi kwenye maandiko.
You must go back to the scriptures.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tusome habari moja ya mtu anaitwa Nehemia.
Let us read one news of the person called
Huyu ni mpako mafuta wa Mungu.
Yes.
Nehemiah, the anointed man of God.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Nehemia 6 kuanzia mstari wa 10.
Nehemiah 6 from verse 10.
Nehemia 6 mstari wa 10. Soma kwa makini.
Yes. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya.
Ha? Mwana, rudia tena. Nikaingia nyumbani kwa nani?
Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehezabeli aliyekuwa amefungwa.
Kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehithabeti, Aliyekuwa amefanya nini?
Amefungwa.
Naye akasema,
Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu.
Tukutane nyumbani mwa nani?
Mwa Mungu.
Mwa Mungu.
Ndani ya hekalu.
Ndani ya hekalu.
Tukaifunge milango ya hekalu.
Tukafunge milango ya hekalu.
Kwa maana watakuja kukuua.
Kwa maana nimepata ufunuo na unabii kwamba wanakuja kukuua.
I got the revelation
Naam.
Naam.
and prophecy that you come to kill you.
Wakati wa usiku watakuja kukuua.
Usiku wa leo wanakuja kukuua.
Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie?
Nami nikasema, je, mtu kama mimi ninayelielewa neno nianze kukimbia tu kwa ndoto?
Naye ni nani
To run only for a dream.
Naye ni nani?
akiwa kama nilivyo mimi
Akiwa kama mtu anayelifahamu neno kama mimi, ambaye aingie hekaluni ili kuponya maisha yake kwa hofu.
atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
Yaani maana yake atakayeingiwa na hofu kwa neno tu la kinabii, akasema siingii.
Sitaingia. Yes. Yes.
Said, I'm not entering.
Sitaingia.
Wote sema siingii.
Say, I won't go.
Wote sema siogopi.
I will not go. I'm not afraid.
Ukiruhusu hofu, hata kama unabii sio wa Mungu, kuna mambo yatatokea na yakakuumiza.
If you allow fear, even if the prophecy is not of God, there are things which will come to pass and they will hurt you.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Endelea.
Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma.
Nikatambua, tazama, sio Mungu aliyefanya nini jamani?
Aliyemtuma Mungu.
Sio nani? Yeye amesema ni Mungu amemtuma na amempa unabii.
He said that it's God who has sent him and given them revelation, prophecy.
Huyu mwenye ufahamu wa neno, baada ya kusiweka msimamo wa neno, baada akaangalia nyuma akagundua sio Mungu alimtuma,
The one with understanding of the word. After standing on the stand of the word, later on you look behind and said, it was not God who sent him.
Yes.
sio unabii wa Mungu, sio ndoto ya Mungu.
It's not the prophecy of God. It's not the dream of God.
Japokuwa anayeongea anaonekana ni mwana wa Etabe, mwana wa mtumishi wa Mungu, naye ni mtumishi wa Mungu, lakini aliloleta halijatokana na Mungu.
Although the one who is speaking, he looked like he's the son of Etabel, the son of the servant of God. And he is also the servant of God. But what he came with is not coming from God.
Yes.